Kuhusiana na Raila Amolo Odinga? Si tunamuona.
Kwa kweli yeye alikuwa ni mtu ambaye sikio lake liko kwa ground. Yeye anashauri kila mmoja. Wewe nafikiri wewe ukiwa karibu na yeye na huwezi I mean, unajua ukiwa wakubwa mbele ya mkubwa, wewe unampiga kumbo mwenzako. Yeye anakuangalia tu hivi. Usiku ama alfajiri, yeye atawapigia simu wananchi. Anawauliza kitu gani kinachoendelea. Wewe unafikiri hapa juu umefika, lakini yeye ana habari zako huko mashinani. Kwa hivyo ana ujuzi ya kuangalia yule mtu wa chini, ampatia taarifa na ana uhusiano naye, na saa nyingine anakuja mjini, wewe hujui na wewe kiongozi, na tayari umesikia amepitia majumba ya watu fulani fulani kule mashinani, na wale hawataki senti, wale wanataka kutambuliwa tu, na fikra zao saa nyingine ndio zinapita kuliko hizi fikra za watu kwenye maofisi ama mikutano. Hayo ndio mambo ambayo Raila Odinga alikuwa ni mwanasiasa wa kipekee.
Na mbona watu walikuwa na uoga yeye kuwa rais wakati nyinyi mnamzungumza? Mbona kuna watu walikuwa na uoga kwamba wanasema ni mzuri kweli wakati wa kampeni, lakini hapo kwa urais, unadhani ni nini kwena
Alafu kidogo Najib, nikiongezea na hapo, na cha kushangaza ni kwamba wale ambao walikuwa na uoga ndio wanasema mazuri zaidi kuhusiana na mtu ambaye tayari ameshaondoka.
ashaga dunia? Ni nini ilikuwa inachangia hofu hiyo wakati huo?
Siasa. Siasa ndio ilivyo, si ya ukweli. Kwa sababu tukienda kwenye siasa tunakuwa na yeye, alafu tunasimama tunampinga yeye tena. Hizo ndio siasa za Kenya. Ikiwa kuna siasa ya ukweli, wewe ukiangalia siasa zinazochezwa kila siku, politics of deceit. Mwai Kibaki alicheza, Mheshimiwa rafiki yangu Uhuru Kenyatta alicheza. So politics ya udanganyifu ndio hiyo mambo ambayo inatuvuruga kisiasa. Yule msawa saa nyingine humpigi kura, yule ambao si sawa unampigia kura, ama yule ambao ni sawa humtukuzi wa sawa. Na siasa yetu siku hizi simama utegwe. I mean, hakuna hata miaka miwili ya serikali hii kuongozwa, tayari unaona vurugu la kisiasa. Na tunafanya kampeni, utafikiri kesho ndio kampeni, kesho ndio uchaguzi, bado miaka miwili zaidi.
Naam.
Na sasa tangu kifo cha Mheshimiwa Raila Odinga, ambao ni huzuni kubwa sana kwa nchi, siasa itabadilika. Wacha niwaambie, watu wengi wataanguka hapo mitaani ama kwenye mitaro, kwa sababu walikuwa labda wanategemea Raila Odinga. Japokuwa yeye anapenda uhaki na usawa, lakini pia watu wamemshikilia kupendukia bila wao kutekeleza majukumu yao kuhudumia wananchi. Na hii siasa itabadilika kwa miaka miwili itakazokuja.
Naam, bila shaka ndivyo anavyosema Najib Balala, anasema kwamba mambo yatabadilika. Na kuna wakati nilikuwa namuhoji Dan Maanzo hapa na nitampa nafasi.